Sio tu kutoa kadi.
Okay.
Yaani sio tu eti tukio limetokea utoe kadi, tukio limetokea utoe kadi, hapo ndo unaonekana mwamuzi bora.
Yellow card.
Hapana.
Ah, okay.
Mwamuzi bora unaonekana ni the way unavyo control mchezo.
Sawa sawa.
Yaani je, watu wanakusikiliza? Hata kama mchezaji amefanya faulo ya kadi, then ukamfuata ukamwelekeza vizuri, unakuta hata wapinzani nao wanapata, kumbe refa ameiona, ameiona na ameongea naye jinsi.
Yeah. Ndio. Ameongea naye.
Yes. Tofauti na kwamba ikitokea tu atoe kadi, ikitokea tu atoe kadi, hapana. Kwa hiyo kwa kumrate mwamuzi nampa 9 ya 10.
9 ya 10.
9 ya 10 kabisa.
Nyingi hizo.
Yaani 9 ya 10 mwamuzi. Na kitu ambacho kimemuongezea kwenye hiyo 9 ya 10 ni uwezo wake mkubwa wa kuweza kutafsiri tukio la penalty lililotokea.
Yeah.
Yaani pale ndo kumemuongezea credit, kwa sababu kwa asilimia kubwa kwa marefa wetu ambao tunajua nao, asingeweka penalty pale.
Yeah. Ndio. Angeogopa.
Angetaka kupeta kwa sababu anajua ni dakika za mwisho. Lakini yeye kwa uwezo wake mkubwa na utashi wake akaamua kuweka mkwaju wa penalty kwa sababu ile penalty ilistahili kusimama.
Yes. Italia.
Yes, kwa hiyo uwezo wake ule wa kuweza kutafsiri lile tukio ndio umemuongezea credit hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ana 9 ya 10 kwa mchezo wa leo. Hiyo moja ambayo imebakia ni makosa tu madogo madogo ambapo kuna time Mohamed Damaro Camara alistahili yellow card.
Yeah. Yeah.
Ismail Ture, yes, alistahili yellow card.
Hajaonyesha. Yeah.
Ukiangalia faulo nyingi nyingi sana amezifanya Pacome, ya ilikuwa ina style yellow card.
Hajaziani. Hata Kagoma.
Yusuf Kagoma pia, yes. Kwa hiyo unaona kwa namna hiyo, lakini hiyo haimzuii kuwa amechezesha vizuri na ni mwamuzi bora sana. Yes.
Lakini umefurahishwa na game?
Nimefurahishwa sana na game ya leo. Sana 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 sana.
Okay.
Yes.
Wasisitiza.
Yaani nimefurahishwa kwa asilimia kubwa sana na game ya leo. Yeah.
Okay.
Kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo.
Kosa kosa.
Kosa kosa, mbinu za walimu, ufundi wa wachezaji binafsi, moments za game husika, reaction za makocha, mashabiki, wasemaji, yes, viongozi waliokuwepo uwanjani.
Yeah. Yeah. Wasemaje? Yeah.
Yes, kwa kiujumla game nimefurahishwa nayo kwa kiwango cha asilimia zaidi ya 99.
Game ilikuwa nzuri sana.
Sana.
Lakini haiwezi kuwa nzuri kama wewe sio mwana Simba at the end. Kama ni mwana
Yeah. Ukiwa mwananchi pale unaona daya, mechi imeharibika mwishoni, mwishoni.
mechi inaharibika mwishoni. Dakika za jioni.
Yaani kuna hii situation ambayo wanaifeel wana Simba hii ya furaha ambayo wameipata kwenye dakika za mwishoni mwa mchezo.
Dakika za jioni.
Furaha waliokuwa nayo hiyo isiyo kifani, waigeuze kuwa kinyume chake.
Yeah.
Ndo the way wananchi wanavyojisikia kwenye hizo dakika za mwisho.
Ah.
Kwa sababu ile peak ya furaha waliokuwa nayo wananchi, ile peak ya furaha waliokuwa nayo wana Simba kwenye mchezo wa leo zile dakika za mwisho, ndo peak ya maumivu ambayo wanayo wananchi hasa hasa kwenye zile dakika za mwisho.
Yeah. Yes. Kwa hiyo inakuwa inversely proportional.
Inakuwa inversely proportional. Yaani imagine una lose game kwenye dakika za mwisho kama zile, ambapo kila mtu alitegemea mechi ishaisha, twende matuta.
Dakika za naenda matuta.
Matuta hana mwenyewe, lolote linaweza likatokea.
Punde si punde.
Lakini kabla ya kwenda matuta likapatikana tuta ndani ya dakika 90.
Kabla ya matuta ya nani?
Ndani ya dakika 120 kabla ya kwenda kwenye mapigo huru ya penalty, ikapatikana penalty ndani ya dakika 120 ya bila ajizi.
Ndani ya dakika 120. Yeah.
Sele Gomez, Sele mwalimu akafanya yake.
Fanya yake. Hii game kwenye build up ilikuwa kuna heka heka nyingi sana.
Ndio.
Moja wapo ya heka heka ni makocha tacticians wa team kuonekana kwenye game za wapinzani wao.
Ndio.
Kocha Steve Barker tulimuona kwenye game ya Young Africans.
Yes.
Kocha Moalin, kocha Mabedi, mtaalamu yule, wote tumewaona.
Ndio.
Nani alifanikiwa zaidi kwenye kazi aliyoenda kuifanya uwanjani? Nani hajafanikiwa? Maana we
Hapo ukiangalia wote walifanikiwa.
wote walifanikiwa.
Makocha wote wawili, wote ambao wawakilishi wa makocha wa Young Africans na kocha wa Simba, wote walifanikiwa kwenye mpango kazi wao kuanzia dakika 90 za mwanzo za mchezo mpaka zile 30 za nyongeza, isipokuwa moments moja ambayo ni imeamliwa na high technical quality ya mchezaji binafsi ndio imekuja kuua kila kitu kwenye ile mechi.
Yeah. Okay. Okay. Yeah.
Yes, yale maamuzi sahihi ya Clatous Chota Chama kuulinda mpira akiwa kwenye 18.
Yeah.
Ule utulivu tunaozungumzia kila siku kuhusu Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, ule utulivu, ile akili ya kusema hapa nipo kwenye box, I'm a king, nitulie.
Yeah. Ubora. Yeah.
Pale ndo akaja kuua mechi kabisa, ndo akavuruga mipango yote ya wale waliokuja kukaa jukwaani.
Vuruga mipango yote ya makocha. Notes zote. Wewe Chama alivuruga.
Kavuruga mipango yote ya wale waliokuja kukaa jukwani wakawa wanaangalia mbinu za mwalimu. Yaani pale ndo mipango yote ikavurugika.
Ah, kwa hiyo pale hamna cha mbinu pale.
Pale mbinu tena unaitoa wapi?
Pale hamna mbinu. Ile individual brilliance.
Kwa sababu ile ni individual brilliance ya mchezaji mwenyewe yani.
Yeah. Yeah.
Mwalimu kocha hawezi kukufundisha kufanya alichokifanya Chama kabisa, ila ni uwezo binafsi wa Clatous Chota Chama kutulia kwenye boksi na kujua kwamba nipo ndani ya boksi, natakiwa niwe mtulivu.
Fanya vile. Yeah.
Yes, nikifanyiwa madhambi obviously itakuwa ni penalty.
Itakuwa ni penalty.
Yes, na isivyo ajizi mwamuzi professional kabisa akafunika mkwaju wa penalty.
Yeah.
Ile waamuzi wetu wa kibongo bongo ile ambao tumewazoea hawa, anafanya tu hivi, anapeta, si anaona kwanza ni dakika za mwisho za mchezo, ni dakika inaelekea dakika ya 120 huko, anaona hii mechi bora tu iende sare iende matuta.
Ayo. Wanasusa. Wave, wave. Yeah. Hataki lawama. Yeah. Anasema mimi yani ni mie.
Kwa hiyo ile angepeta.
Wakapambane wenyewe.
Refa yoyote wa kibongo bongo angepeta mechi, angepeta, watu wangesahau, angeenda kwenye matuta.
Yeah. Angesema ah. Kwenye matuta ikifika kule 50-50.
Yeah.
Kila mtu anaona alikuwa anastahili lakini hajapata.
Ndio, ndio.
Yeah. Speaking of referee, hatuwezi kuacha kumuongelea refa. Kwanza refa ni mgeni na alikuwa amevaa sura ya kazi kweli kweli.
Ndio. Kabisa.
Refa amegoma kutoa yellow cards mpaka dakika 90 zimeisha, tunaenda extra time. Ndio refa anatoa kadi ya kwanza ya njano. What a performance. Hebu kwanza mrate kwanza yule refa. Performance yake una rate kwenye kiwango kati ya 10, 1 hadi 10.
Kiukweli kwa upande wa mwamuzi nisiwe mnafiki, nimefurahishwa sana na kiwango chake.
Sawa. Okay.
Yes. Ku officiate mechi sio tu kutoa kadi.
Yeah. Okay.
Yaani sio tu eti tukio limetokea utoe kadi, tukio limetokea utoe kadi, hapo ndo unaonekana mwamuzi bora.
Yellow card.
Hapana.
Ah, okay.
Mwamuzi bora unaonekana ni the way unavyo control mchezo.
Sawa sawa.
Yaani je, watu wanakusikiliza? Hata kama mchezaji amefanya faulo ya kadi, then ukamfuata ukamwelekeza vizuri, unakuta hata wapinzani nao wanapata, kumbe refa ameiona, ameiona na ameongea naye jinsi.
Yeah. Ndio. Ameongea naye.
Yes. Tofauti na kwamba ikitokea tu atoe kadi, ikitokea tu atoe kadi, hapana. Kwa hiyo kwa kumrate mwamuzi nampa 9 ya 10.
9 ya 10.
9 ya 10 kabisa.
Nyingi hizo.
Yaani 9 ya 10 mwamuzi. Na kitu ambacho kimemuongezea kwenye hiyo 9 ya 10 ni uwezo wake mkubwa wa kuweza kutafsiri tukio la penalty lililotokea.
Yeah.
Yaani pale ndo kumemuongezea credit, kwa sababu kwa asilimia kubwa kwa marefa wetu ambao tunajua nao, asingeweka penalty pale.
Yeah. Ndio. Angeogopa.
Angetaka kupeta kwa sababu anajua ni dakika za mwisho. Lakini yeye kwa uwezo wake mkubwa na utashi wake akaamua kuweka mkwaju wa penalty kwa sababu ile penalty ilistahili kusimama.
Yes. Italian.
Yes, kwa hiyo uwezo wake ule wa kuweza kutafsiri lile tukio ndio umemuongezea credit hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ana 9 ya 10 kwa mchezo wa leo. Hiyo moja ambayo imebakia ni makosa tu madogo madogo ambapo kuna time Mohamed Damaro Camara alistahili yellow card.
Yeah. Yeah.
Ismail Ture, yes, alistahili yellow card.
Hajaonyesha. Yeah.
Ukiangalia faulo nyingi nyingi sana amezifanya Pacome, ya ilikuwa ina style yellow card.
Hajaziani. Hata Kagoma.
Yusuf Kagoma pia, yes. Kwa hiyo unaona kwa namna hiyo, lakini hiyo haimzuii kuwa amechezesha vizuri na ni mwamuzi bora sana.
Yeah.
Yes. Mwamuzi wa katikati alikuwa anatoka Kenya.
Yeah.
Alafu wale vibendera wote wawili wanatokea Zanzibar na first official anatokea Tanzania bara.
Yeah. Yeah. Yes.
Yes. Unajua wanasema lugha ya football ni lugha moja.
Sawa.
Yes, yeah. Kwa hiyo wale vibendera wa pembeni walikuwa wamejitahidi sana kufanya kazi nzuri na mwamuzi wa katikati.
All right.
Na kwa kuwa mwamuzi wa katikati alikuwa anawaamini wale, na wale vibendera hawajataka kumwangusha. Wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Sawa sawa.
Kiasi kikubwa sana. Kwenye offside walikuwa wanajitahidi kuziona offside.
Sawa.
Kuna mpira fulani goli alikosa Anicet Oura.
Yes.
Yes, kuna ule mpira ulipigwa na Mudathiri Yaya. Alikuwa kama amefanya tackling, mpira ukaenda kwa Oura.
Unarudi ndani kwa golikipa yeah.
Yes, unarudi ndani kwa goalkeeper. Oura kwenye kuucheza yao akauondoa ikawa kona.
Sawa.
Kwa mwamuzi mwingine asiyekuwa mtashi angeweka ile ni offside.
Angeinua kwamba uko offside.
Angeinua kibendera kwamba ni offside. Lakini kwa kuwa kibendera ana utashi na anajua anachokifanya, ile ilikuwa haiwezi kuwa offside kwa sababu ile ilikuwa ni kama back pass kutoka kwa Mudathiri kwenda golini kwake.
Alikuwa na clear. Yes.
Kwa hiyo umeona waamuzi wa pembeni nao wamefanya kazi kubwa sana na nzuri. Na hisi pia ni kutokana na uwepo wa mwamuzi wa katikati ambaye alikuwa kama ndo kiongozi wao. Kwa hiyo kiujumla wote wamefanya kazi bora sana. Yes.
Aya, ni rasmi sasa tunaweza tukasema kwamba Simba ile ni ukame wa muda mrefu. Sasa wameipata kodi Ya kumfunga mtani au kwa sababu ilikuwa ni lazima patikane mshindi, ni game ya tofauti?
Unajua toka aje kocha Steven Barker kwenye dabi zote mbili Simba wamekuwa timu bora sana kiwanjani. Kuanzia dabi ya kwanza ya ligi kuu ambayo ilichezwa Zanzibar pale, ambayo iliisha kwa sare ya bila kufungana.
Ndio.
Yes, lakini pia kulikuwa na sintofahamu goli la Selemani Mwalimu.
Ndio.
Yes, kwa hiyo unaona the way ambavyo waliwa outshine Simba au waliwa outshine Yanga kwenye hizo game zote mbili.
Ndio.
Hata game ya leo Simba alidominate sana. Kuna kipindi walikuwa wanacheza sana mpira, kuna kipindi hawana nao, lakini zile dakika 30 za extra time kwa asilimia kubwa sana Simba walikuwa na mpira wao.
Wana Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona toka aje kocha Steven Barker, yani unaona kuna kitu kimebadilika kwa upande wa Simba.
Yes. Okay.
So mabadiliko yalikuwa yanaonekana kuanzia game ya kwanza ambayo ilichezwa Zanzibar ile, iliyochezwa match moja.
Yes. Yeah. Yes.
Uliona kabisa mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko yanaonekana. Simba inacheza kitimu, inafika golini vizuri, inazuia vizuri.
Okay.
Yes, wamezuia Young Africans wasipate magoli kwenye mechi mbili mfululizo.
Yeah.
Yes. Na hii mechi hii ya leo imeonekana kilichoonekana. Simba wamepata ushindi.
Yes.
Kwa hiyo ile rhythm ya uteja ilikuwa inaanza kufutika kidogo kidogo.
Taratibu taratibu.
Na kwenye zile game 7 mfululizo za kutopata ushindi mbele ya Yanga leo ndio imefikia tamati.
Yeah.
Yes, Young Africans leo amefungwa na Simba. Simba ameanzisha sasa yeye winning streak yake.
Ya kwake. Na yeye anatakiwa itetee.
Ameanzisha sasa mechi ya kwanza Yanga hawajapata ushindi kwa Simba.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ukiweka kwenye mzani ni kwamba Yanga hajapata ushindi mbele ya Simba kwa mechi mbili mfululizo.
Mechi mbili mfululizo.
Ndio, yani ndio imegeuka sasa hivi.
Inageuka.
Yanga hajamfunga Simba kwenye mechi mbili mfululizo. Ndio tunasubiri sasa tuone itakuwaje.
Yeah.
Je, mwendelezo utaendelea?
Okay.
Kwa sababu tarehe 3 wanakutana tena hapo Meja Jenerali Isamuhyo.
Wana shughuli.
Yes.
Unafikiri game ilikuwa inastahili kwenda dakika za nyongeza, dakika 30, au kuna namna teams zimetupeleka extra time kwa kutokuwa efficient, kwa kutumia nafasi?
Ukiangalia kwa dakika 90 za mchezo hakukuwa na nafasi za wazi kubwa mno ya kusema kwamba hii mechi ilibidi iishe pale.
Yeah. Yeah.
Ukiacha chance moja ilikuwa ya Anicet Oura mwanzoni kabisa, then baadaye ikaja kutokea chance kwa Max Nzengeli, alipiga shuti moja, mlinda mlango akaucheza.
Mwanzoni kabisa. Yeah.
Yeah, Jibril Kasari. Kwa hiyo ukiangalia timu zote zilikuwa zinafanya vizuri sana kwenye kuzuia. Ulikuwa huoni mianya. Walikuwa very compact sana timu zote mbili, hasa hasa Young Africans. Young Africans walikuwa wakija kufanya pressing, then mkawabiti kwenye pressing. Wale wachezaji walioanza kufanya pressing wote wanarudi kwao eneo lao.
Ndio. Wanarudi wanazidi kuwa wengi.
Then wanakuwa wanauangalia mpira kwa kuuona mbele. Then wao wanakuwa nyuma ya mpira. Alafu wanakuwa very compact. Yani hawaachiani nafasi. Kwa hiyo unakuta wanakaba kwenye 4-5-1.
Yeah.
Juu anabakia peke yake Dube, then kuna watano wa katikati ambao wameziba space zote na nyuma wanne. Kwa hiyo walikuwa very compact hasa hasa kwenye wakiwa hawana mpira kwenye kuzuia pale Young Africans. Pia upande wa Simba nao walikuwa wako compact pia kwenye kuzuia, ndio maana hujaona nafasi za wazi ambazo Young Africans wamezipata.
Ndio.
Hata Simba Sports hawajapata nafasi za wazi kabisa hasa hasa kwenye zile dakika 90. Kwa hiyo kiuhalisia mechi ilistahili kuisha kama ilivyoisha kwa dakika 90 bila goli. Ya hakuna mtu ambaye utamlaumu kusema yule alikuwa anafunga pale. Hapana, yani hakukuwa na chance hizo za wazi. Yes.